Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman na wapenzi watazamaji wa Africa TV kwa ujumla, popote pale ulipo, ndani ya Afrika na nje ya Afrika, nikukaribishe katika kipindi hiki cha kabla al-iftar, kabla ya kufungua, tuweze kubadilishana au kuweza kukumbushana machache yale yanayotaalaki na ibada yetu hii ya funga. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumeelezea wale watu ambao wanaruhusiwa kisheria kula, lakini inawajibika juu yao watoe fidia chakula kuwapa maskini, kuwalisha maskini. Leo tutazungumzia wale ambao wanaruhusiwa wao kula, kufungua mchana wa Ramadhan, lakini waje kulipa funga katika masiku mengine. Hawa tunaelezwa kwamba yubahu alfitru, inaruhusiwa, ni halali kufungua, lilmaridhi alladhi yurja buruhu, kwa mgonjwa ambaye inatarajiwa kupona kwake, walmusafir, na msafiri, wayajibu alaihima alqada, na hawa inawajibu juu yao kuja kulipa funga katika masiku mengine. Mgonjwa anaumwa, basi huyu anaruhusiwa ale, kama nilivyosema kwamba Uislamu ni mwepesi mno. Umesafiri, haijalishi safari hiyo watembea kwa mguu, safari hiyo watembea kwa gari, waenda kwa gari, haijalishi safari hiyo kwa meli, haijalishi safari hiyo kwa ndege, haijalishi safari hiyo uko na kipando gani. Kwa hivyo ila ya kuruhusiwa hapa kula ni safari. Kwa hivyo na hii safari ina umbali gani? Wanachuoni wameikhtilafiana umbali wa safari, wengine wameweka kilomita kadhaa, maili kadhaa, lakini iliyokuwa kauli yenye nguvu kwamba safari inabaki ile urfu ya jamii, kwamba wanaielewa vipi safari, kwamba safari ni kutoka wapi mpaka wapi. Kwa hivyo hiyo ndio tunaweza tukasema kwamba hao wawili wameruhusiwa kula na kuja kulipa baadaye, kama Allah tabaraka wa taala aliposema, waman kana maridhan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, kwamba atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini basi atakuja kulipa masiku au kukamilisha idadi ya masiku katika siku nyingine. Ikiwa mtu anadaiwa siku 2, 3, 4, 1, 10 au mwezi mzima, basi atakuja atalipa katika masiku mengine. Na wagonjwa wako katika hali tatu, au ugonjwa wako katika hali tatu. Baadhi ya wanachuoni wameelezea hivyo. Kuna mgonjwa ambaye hali yake au ugonjwa wake ni mwepesi, kazukami alyasir, kama mafua tu, mafua, mtu kaamka basi anavijifua kidogo pia basi asije akasema na mimi naumwa bwana, wala haimtilii mashaka katika kufunga kwake, huyu itabidi afunge. Na kuna hali ya mgonjwa mwingine iko kwamba akifunga basi maradhi yake yale yatachelewa kupona, maradhi yake yatachelewa kupona, au anapata mashaka kidogo, lakini hadhuriki ikiwa atafunga. Huyu ni vizuri akachukua ruksa akala mchana akaja kufunga siku nyingine. Na kufunga kwake, baadhi ya wanachuoni wanasema ni karaha kwake kufunga, japokuwa itakuwa imesihi, lakini kufunga kwake ni karaha kwa sababu tayari Allah ameshatoa ruksa. Na kuna hali ya tatu, mwingine hali yake ni mbaya, ikiwa atafunga maradhi yake yanaongezeka na anaweza akadhurika, basi huyu ni haramu kwake kufunga. Ikiwa atafunga maradhi yanaongezeka, halafu anaweza kupata madhara, huyu basi maradhi yake hayo anatakiwa asifunge Kufunga kwake itakuwa haramu. Na Allah tabaraka wa taala anasema wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Kwa hivyo insha Allah taala hawa ni watu ambao wameruhusiwa kula na kuja kulipa funga siku nyingine. Mpaka hapo kipindi kingine insha Allah taala tukomee hapa. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.